Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much.
Ushindi karibu. Ushindi ameacha simu ameondoka. Ushindi.
Jamani, habari za usiku huu jamani.
Mungu ni mwema.
Leo nimefurahi kukutana na kaka Sama na wengine hapo, lakini tunasisitiza jamani, mdomo wa serikali yoyote hata kama ni haramu ni huku chini, huku chini, nieleweke vizuri, ni huku chini. Wanatumia asilimia kubwa kuanzia wajumbe, wenye viti na wengineo huku chini mpaka madiwani. Ukisikia mtu akatekwa, kaka Sama akazungumza, hawaji wao, wanatuma wajumbe. Tunayo sababu ya kuwafanya watoe maneno yao wazungumze. Ukibana huku chini, ukapabana sawa sawa kisawa sawa, wao wenyewe watachukua mic watazungumza huko juu. Hilo tusilisahau, hilo moja. Maana yake ukimwona mjumbe, ukimwona uko kwenye target, finya. Namna utakayofinya utajua mwenyewe. Unaanza kumfinya kwa namna unayojua wewe. Hapo sitaki kutoa kodi. Najua sisi ni Gen Z tunatambua. Kwa kweli tumeshaumizwa walivyotufinya wao, wametumia nini, wametumia mbinu gani? Wewe una mbinu yako nyingine ambayo unaweza kutumia ukamfinya mjumbe, mwenyekiti, diwani, nani, nyumba ya askari, kila kitu unajua. Cha pili, jamani, nyie mlioko nje ya nchi, si tuko ground. Nyie mlioko nje ya nchi tunawategemea sana kwa mambo mengi sana. Tunavomaliza kufanya mambo yetu, nyie ni sauti yetu. Mnaweza kupaza sauti, mnapewa feedback kutoka huku kwetu, mnapaza sauti. Kwa hiyo sasa nyie mna play part yenu vizuri tu, na sisi mtuombee Mungu. Huku tulipo kila kitu tunakiona, kwa sababu tunashinda nao, tunalala nao, mbinu zote tunaziona, tunafanya nini cha kufanya. Siri ni namba. Unavotoka unaenda kupambana na mtu ambaye yeye kajiandaa kwa hali zote na kisha kuonyesha advertise yake kwamba ye wewe ukitokea anakuua. Je, wewe unatokaje? Hiyo ni siri yako, lakini siri ni Mo 29 na siri ni namba. Mimi sitaki kuzungumza sana. Muelewa nitaelewa. Kaka Nuru, najua unaelewa na watu wako. Sisi hapa ili bunge tuna watu kwa watu 700 na tusikubali kurudisha majeshi nyuma kwa serikali mbovu tulikuwa nayo. Kwa serikali mbovu tulikuwa nao, tusirudishe majeshi nyuma. Kama tunaanzia Jumatatu mpaka Jumatano, taarifa zitangazwe mbaya mbaya kwamba kinachoendelea kufanyika kwenye taifa hili sio kitu kizuri. Yani kama wametangaza kwamba sisi hatujafa, na sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba na wao hawajafa wakati wamekufa. Tusiachie gepu, tushirikiane. Hii ni vita ambayo inataka kila aina ya mbinu uliyokuwa nayo, sio mpaka tutaje. Sama akasema utumie mbinu unayoweza kuona hii nikifanya hiki kitu kina, yani kitamfanya hao wajinga wajinga wote wanaozungumza wataje, wasisahau kilichofanyika. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 24 kuanzia kwa mwezi 25 lazima tushirikiane kwa mbinu yoyote inayowezekana. Mtu unayemuweza usimwachie Mungu. Hawa tunaweza, si tuko wengi kuliko wao. Mimi yangu ni hayo. Najua mnajua nachokimaanisha. Asante.
Pikipiki umeisogeza.
Hapa nimefaa kujificha huko.
East Africa karibu. East Africa.
Huko watu tulikuwa na watu 700.
Mshushe East Africa kwa kikombe huyo. Shusheni huyo. Kimara karibu.
Akaunti yangu hiyo Nuruvazi, najua uijui.
Ni nani huyo?
Okay. Alex.
Okay.
Yeah. Mi naomba nichangie kidogo jamani. Katika vitu ambavyo vinatuangusha Ni kutumia mihemko. Tusitumie mihemko. Najua tumeumia, tumeumizwa sana. Tutumieni akili. Unapodili na adui yako ukitumia panic atakumaliza. Tukitumia panic anatumaliza. Tukituliza akili tuka agree pamoja tunataka nini. Kwanza mimi nilidhani kitu ambacho tulitakiwa tufanye analysis. Maandamano ya tarehe 29 tulikwama wapi? Kitu gani kilituumiza zaidi? Ya walipiga risasi wakatu umeona eh?
Eh?
Ya pili, hao watu wametufanya
Angalia hivyo vya matedo longe mpaka kule ndo vitu vikiwa bei mno mpaka ununue hivyo naona kwa gana nunua ile.
huyo anapiga kelele.
Mimi nafikiri moderator, mtu akishaanza kuongea usipandishe mtu.
Okay.
Ngoja tu amalize kuongea afu utapandisha.
Okay. Cha pili, kaka Nuru, kwa mfano sasa hivi mimi sioni sababu watu watumie nguvu ya nani ya kuchoma. Sasa hivi tulitakiwa tutafute namba tuingie mjini.
Issue ni namba.
Mmekusanyika posta, mko 300,000.
Ukitaka wengi, yani tutoke wengi. Hii ndio kitu ambacho kinatamani sana kijitokeze.
Mkisha kuwa 300,000, mimi nilikuwa naongea na jamaa mmoja hapa wa nani wa Nepal, alikuwa kwenye yale maandamano, anasema nyinyi mtakacho ile kuchoma mna waste time kwanza, ndo wana disconnect. Mko 200 mnachoma pale, wanakuja na mabomu ya machozi, wanawapiga, wanawapiga, mnashindwa. Kwa mfano tarehe 29 watu wangefanikiwa wakaingia town wote, mko 300,000 mmekusanyika eneo moja, hawana nguvu ya kuwaua pale.
Namba.
Ndio mtapanga plani sasa, tunaenda posta, sasa tunaenda bandarini, tunaenda wapi? CCM ni watu wanaodili na watu kwa akili. Sasa sisi tunafanya, fikiria watu wametuumiza, hawasemi namba waliotuua. Sasa hivi wanatumia tekniki, hamumuoni huyo mama akiongea chochote, wanamtumia huyo Mwigulu Nchemba ndo anatoka nje anapiga nini kelele. Ni tekniki hiyo kwamba wa mob psychology. Mnamuona waziri wa mambo ya ndani anasema yeye jeshi la polisi mkae mdiscuss. Ni akili wanatumia. Sasa sisi tunatumia nguvu. Ni kweli tumeumizwa, tumefiwa na watu wetu wa karibu, lakini tutumieni akili tunapotaka kufanya. Issue ni namba. Na mkumbuke sasa hivi kitu kinachotufanya sisi tusiwe wamoja, hatuaminiani. Hata hiyo mimi niliwaambia watu juzi, sawa, mnaenda kwa Mwamposa. Pale kwa Mwamposa utamjua Nuruvanzi ni mwenzako. Huwezi kumjua, unakaa kwa hofu kwamba hivi wenzangu kweli Gen Z wako hapa, tunavyotaka kufanya hichi kitu wapo? Huyu ni mwenzangu, huyu nilokaa naye ni mwenzangu. Hiyo kitu wamefanikiwa kutugawa kwamba tusiaminiane, na hatuaminiani kwa sababu gani? Tunachomana. Sasa ili tujijue kwamba sisi ni kundi moja, tuko wamoja, ni kukusanyika eneo moja. Mkisha kuwa wote pale, mko 200,000, mmejaa posta, mmejaa Mnazi Mmoja. Yaani mkasema kwa mfano ile siku hiyo tarehe 29 mkesha, mmeamua wote, wengine tusali St. Peter, wengine tusali sijui kanisa la Magomeni KKT, wengine sijui msali wapi. Mkitoka pale kanisani, oya posta hiyo St. Peter siko mjini pale, mkiwa vijana pale mmejaa St. Peter, mmesali mmemaliza. Kwa sababu sasa hivi tukitumia nguvu, wao wanajihide. Jamani, mkumbuke hao watu wanajua wakitoka madarakani wanaenda kufungwa. Wao ulifikiri kwa nini wao wanatumia nguvu kubaki madarakani? Wanatumia nguvu kwa sababu wanajua sisi tukiachia hapa matendo tuliofanya tumeisha. Tunaishia gerezani, tunafungwa. Ndio maana wanatumia power kubwa kuendelea kuforce wabaki madarakani. Sasa sisi tusipotumia akili, tukitumia tu tunakasirika tu kwa sababu tumeumizwa, tumefanywa nini, wataendelea kutumaliza. Leo vijana wenzetu wanatekwa. Leo kijana ulioko kwenye mapambano uko ground, usionyeshe sura yako kwa sababu uko vitani. Wewe uko ground, tofauti na Nuruvanzi ama mwingine wakina Brother Ruge. Wewe ukionyesha sura yako uko ground, uko kwenye mapambano, unatumia mitandao ambayo wanaicontrol wao. Kwa hiyo tunatakiwa tu play smart. Issue ni namba. Kama tarehe 29 watu mkiamua wote, tarehe 24 jamani, mkesha. Hiyo ni siku ya Christmas. Watu ingieni makanisani, Waislamu kwa Wakristo. Tunataka tufike posta, tunataka tuingie Mnazi Mmoja ama posta mjini, tujae pale. Angalia wale Nepal walifanyaje? Walijaa mjini. Angalia waliopambana Sudani Kusini walijaa wapi? Issue ni namba. Lakini tukitoka sio tutoke Buguruni huku tunachoma, ndio watatuelewa. Watapiga risasi za moto, maana wanajua mnaangamiza mali zao. Hawa watu they don't care kuhusu ubinadamu, hawajali. Sasa sisi tusipokuwa na usmati wa kutumia akili, tukitumia tu nguvu kwa sababu tunakasirika kwa vitu vilivyotokea, vinatumiza. Kwa mfano tukisema tuchome mpaka ufike mjini, mliotoka Kimara kwetu huku tunashuka tunashuka, tunasema tunachoma tunachoma. Wale wana taarifa, wanajipanga, wanakuja na mabomu ya machozi, wanaingia wanawapiga, wameshawatawanya. Wewe utaingia mtaa huu, wewe utaingia mtaa huu. Haya, wengine si wanatokea Mbuguruni, wameshagawanywa hivyo. Lakini issue mkisema wote tuingieni mjini, tuwe 300,000, mko pale mmesimama, mko 300,000 mjini, hawana power ya kuwapiga risasi. Na pale wote sasa tushajua, kumbe wote tunaimba wimbo mmoja, tuliojaa posta wote ni wote tunaotaka haki. Sasa hivi hata tukisema hiyo kuchoma, Mimi nitaogopa Alex, nikichoma hapa niko mwenyewe ama huyu niliyeko naye hapa ni mwenzangu. Mliona yaliyotokea Tabata. Mpaka vijana wa CCM walikuwa wanapiga raia, wamevaa kiraia, wanashirikiana na polisi. So hata humu tulipo tuna watu ambao ni vijana lakini ni mapandikizi. Lakini issue tukisema wote tuingieni mjini, pale tukishafika mjini tumejaa 300,000, pale tutajuana ni sisi wote. Tutaimba wimbo mmoja. Tukiwa 300,000 pale hawana nguvu ya kuwamaliza, mmejaa 300,000. Na kitu cha kuwalinda vijana wenzangu ni kuwa namba kubwa, tuwe eneo moja. Tukitumia hiyo mgawanyiko ndio tunakuja kuuliwa na kutekwa na kumalizwa kama kuku. Hivi niambie, serikali gani itakamata watu 300,000 wamejaa mjini? Wana magereza ya kuwapeleka watu 300,000?
Ngumu ngumu sana.
Hamna.
Sio 300,000 bro, sio laki 50,000 tu, sio 300,000, 50,000 tu akitoka ushindi upo.
Hamna magereza. Pale mkiwa na 300,000 ndio mna nguvu ya kuparalyze chochote mnachotaka. Mkiwa tunaendaga uwanja wa Taifa pale kuangalia Simba na Yanga. Tukitoka Taifa pale kurudi majumbani, mnaangalia mji unavokaa umejaa foleni. Sasa si shida yetu, tutaendelea kuumiza wenzetu, wengine watapotea. Mimi kuanzia tarehe 29 matokeo yaliyotokea yameniumiza moyo, ndio maana hata live muda mwingine sitaki kuingia kwa sababu nimepoteza watu wangu wa karibu. Lakini sasa tukitumia nguvu za kuforce kwamba hawa ni kuchoma tu, hiyo haitatusaidia. Tulishachoma tarehe 29, tumefikisha ujumbe. Tujaeni mjini. Tukiwa pale tutajua Nuruvanzi ni mwenzangu, Ruge ni mwenzangu, One Love ni mwenzangu, Malkizi ni mwenzangu, Hasama kumbe ni mwenzangu. Tumejaa pale, tunaimba, tunapiga nyimbo zetu. Pale ndio tutajiorganize. Hapa tunaenda bandari. Hapa serikali hamna shughuli zozote kufanyika mjini, tuko hapa tutakaa ni siku 3 ni siku 4. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ndio nilikuwa nataka. Sitaki vijana wenzangu, sisi ni watoto wa kimaskini. Si wish kuona tena vijana wenzangu mnauliwa. Ni bora mkusanyike eneo moja mkiwa 300,000, hiyo kwanza mtakuwa safe kwa sababu mko wengi. Hamna mtu anayeweza kuwapiga risasi wala kutekwa mmoja wenu. Lakini mkiwa vikundi vikundi, mtu mmoja mmoja, watu mtamalizwa. Hiyo inatuumiza si kuona vijana wenzetu wanamalizwa. Sisi ni watoto wa kimaskini. Kwa hiyo guys, to play smart. Yaani mimi hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema, to play smart. Tarehe 24 kama watu mnaenda makanisani, nendeni makanisani. Wanaoenda St. Peter, nendeni St. Peter. Vaa nguo zako za kanisani, beba nguo zako za maandamano kwenye begi, track na raba. Uzuri makanisa yote yana vyoo. Badilisha, vaa vizuri. Wote mkijaa mjini pale mmejaa, kama ni Mnazi Mmoja ama ni Posta, tumejaa wote pale. Kariakoo nzima ile itaitika watu 20,000 tu, hata mkiamua kuingia ni Posta nzima na Kariakoo nzima imejaa watu, hamna movement inayoendelea hapo. Hamna polisi anayeweza kupiga watu. Mmekaa mnaimba, mnaimba nyimbo zenu. Nani anapeka gereza? Nani anachofanya ni kwamba wakitoka 20 tunapiga mabomu mtakamatwa. Mziki wote wa maandamano ni namba. Itakuwa namba kubwa, hawawezi kufanya chochote. Asante brother Nuru, nitaka kuchangia hiyo.
Nani Sama, kati ya Sama na One Love, naombeni mmoja nani asimame kama host. Nataka niongee na simu moja ya muhimu sana. One Love au Sam. Naomba mmoja asimame kama moderator, asimame kama host. Alex Karia nimekuona tena. Ah, Ruge kumbe yupo. Nani One Love umelala?
Asama unaweza ukaenda tu. Akirudi One Love ata mimi niko hapa.
Ah, okay, Malkizi poa.
Yeah, akija One Love nitamwachia sababu kuna simu na mimi niko nayo hapa, but just go ahead. Go on.
Poa poa.
Yeah guys, nani alikuwa anazungumza? Kimara?
Naona Ruge nani Malkizi, Ruge aongee hapo. Naona Ruge kapanda.
Ah, okay. Ruge hakuongea bado.
Ruge kama yupo anaweza ongee. Mimi nimeshatoa ule mchango wangu nilichotaka kuongea. Jamani, tusitumie, tuweni to play smart. Hawa watu wanadili na sisi kwa akili kubwa sana, kwa sababu wanajua wakitoka madarakani wanatumaliza. Wao wameisha. Kwa hiyo sisi tuwe makini, to play smart. Tusi play kama watoto wadogo. Tusigawanyike, ndio tuna hasira, tumeumizwa, lakini tumia akili kwamba hawa watu tunadilije nao. Wao wanajipangaje? Kwa nini wanashusha live zetu? Sisi tunajipangaje? Issue ni namba. Mkiwa tu hata 200,000, hamna gereza, hamna mtu anayeweza kuarrest watu 200,000 once kuwapeleka sehemu moja. Haipo hiyo duniani. Ndio maana watu wote wanapambana maandamano yasiwe makubwa. Yaani wao wanachopambana hata tarehe 29 ni watu wasiingie mjini. Ndio ile mkiendelea kuchoma wanajua wanatumia muda. Na hata kuna siku mtu aliongea kwenye maandamano kwamba of course walitumia risasi na nini kupunguza ile nguvu, lakini ile tarehe 29 ile kuchoma pia ilituchukua muda kufikia malengo.
Kwa sababu tulikuwa tumegawanyika vikundi, hao wanatokea huku wanachoma, na hiyo ilikuwa ni nani moja. Umeona? Lakini tukiwa wengi tukajaa sehemu moja, tuko 200,000 pale, ile ni nguvu kubwa. Yani hiyo ni nguvu ambayo, yani hata kama tumeumizwa kiasi gani, hiyo ni nguvu kubwa ambayo itawafanya hawana nguvu ya kuwamaliza watu. Lazima wasikilize hiyo sauti. Pale ndio mnaweza kujiorganize, tunataka tuikamate bandari, hamna shughuli zinazofanyika. Kwa hiyo to play smart. Mimi sitamani tena kuona vijana wenzangu wanakufa kama kuku. No, sitakuwa kwenye hiyo nani. To play smart. Kaka Ruge.
Oh yeah. Yeah, thank you. Thank you Kimara. Unaambiwa more brain, more gains. Sawa sawa. Tutakuwa tutumia akili na sio nguvu. Jazba, hasira zipo lakini tunatakiwa tutumie akili zaidi sasa hivi. Mimi nilikuwa kwenye live leo Kimara, nilikuwa nawaambia watu kwamba ukitaka kujua kwamba tumeitraumatize hii serikali, tumeiogopesha. Wewe angalia siku ya tarehe 9 tulivyosema, watu walivyosema wanaenda kuandamana. Siku ya Independence Day, watu wanatakiwa watoke, wafurahi, waenjoy. Wao wamefanya lockdown. Wewe huoni kama huo ni uoga?
Yeah, hicho ni kitu kikubwa sana kilichofanyika sana. Alafu watu wasizani kama kile kitu cha tarehe 9 ni kitu, ile ni kitu kikubwa, mmetoa somo kubwa sana. Wao ndo waliandamana, lakini mmewafikishia ujumbe kwamba hii nguvu wa... Ndio maana umeona tarehe 9 walitoa vitisho, hawakutoa vitisho. Walichill kwa sababu walijua hawa Tanzania tulikuwa tunawaambiaga ole wenu muandamane, kwa sababu walikuwa waoga. Walivyoona tarehe 29 watu wametoka, wakaona hii approach ya kutisha haiwork, kwa sababu hawa watu sasa hivi tena sio waoga, wanaingia ground. Koni sisi tu kutumia akili namna ya ku play smart na hawa watu.
Exactly. Exactly. Ummul Hakim karibu. Hello? Ummul Hakim karibu. Ah, okay, I think ametoka. So guys, nataka nipandishe mtu mwingine hapa. Namuona Trump. Ruge mambo.
Eh, bwana fresh.
Namuona karibu sana. Kwa.